Kinachoendelea: vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Rais wa Tume ya Umoja wa Ulaya Ursula von der Leyen atasafiri hadi Kiev Mei 9 kuelezea uungaji mkono wake kwa Ukraine. Mkuu wa huduma ya vyombo vya habari wa EC Eric Mamer amesema katika mkutano na Brussels siku ya Jumatatu. Anasema kesho rais wa Tume ya Ulaya Ursula von der Leyen atakuwa Kiev, Ukraine, ambako atakutana na Volodymyr Zelensky na kuthibitisha uungaji mkono wa AU kwa nchi. Pia alisema kuwa AC imeamua kumpa Rais Zelensky na watu wa Ukraine tuzo ambayo hutolewa kila mwaka kwa mchango wa umoja wa AU. Msemaji huyo alikataa kutoa maoni yake kuhusu safari ya von der Leyen kwa kuzingatia wazo la muda mrefu la kuunda mfumo wa usalama barani Ulaya ambao utajumuisha Urusi. Mamer alibainisha tu kwamba lengo kuu la mkuu wa AC huko Kiev itakuwa kuthibitisha nia ya AU ya kuendelea kusambaza silaha kwa Ukraine. Mnamo Mei 9 AU inaadhimisha sio ushindi dhidi ya Ujerumani ya Nazi, lakini siku ya Ulaya. Ukumbusho wa tamko la waziri wa mambo ya nje wa Ufaransa Robert Schuman mnamo Mei 9 mwaka 1950 juu ya kuundwa kwa jumuiya ya makaa ya mawe na chuma ya Ulaya ilianzisha mchakato wa ushirikiano wa Ulaya. Kwingineko, serikali ya Urusi inachukua kila hatua iwezekanayo kuhakikisha usalama wakati wa gwaride la siku ya ushindi mnamo Mei 9. Msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov amesema kwenye televisheni ya Channel 1 Jumatatu. Anasema hatua zote muhimu zinachukuliwa ili kuhakikisha usalama unakuwepo, hasa pale wageni kutoka nje ya nchi. Mkuu wetu wa nchi atakuwepo. Kila kinachotakiwa kisheria kinafanyika kwa ajili hiyo. Peskov alisema asili ya utawala wa Kiev inahitaji Moscow kuwa macho na kuthibitisha tena kwamba rais wa Urusi Vladimir Putin alifanya uamuzi sahihi kuanza operesheni maalum ya kijeshi. Msemaji wa Kremlin pia alithibitisha kwamba baadhi ya viongozi wa nchi za CIS watahudhuria gwaride kama wageni. Anasema kwa kweli tunatarajia baadhi ya wakuu wa majimbo ya CIS ambao watashiriki likizo hii nasi. Hii ni juu ya mshikamano wa wakuu wa majimbo ambao watu wao kama sehemu ya nchi moja walishiriki katika vita kuu ya Patriotic na alishinda, alisema. Msemaji wa Kremlin aliangazia umuhimu maalum wa siku ya ushindi kwa kila mtu aliyehusika katika ushindi dhidi ya ufashisti. Kwingineko ni kwamba vikosi vya mashambulizi vimeendelea na mashambulizi katika maeneo ya magharibi ya mji wa Artemovsk katika siku iliyopita. Msemaji wa Wizara ya Ulinzi ya Urusi Luteni Jenerali Igor Konashenkov amesema Jumatatu. Anasema vitengo vya mashambulizi viliendelea na mashambulizi katika maeneo ya magharibi ya mji wa Artemovsk katika Jamhuri ya Watu Donetsk. Kikosi cha wanahewa kiliwapa usaidizi na kuwashirikisha vitengo vya Kiukraine pembezoni. Kulingana na msemaji huyo, ndege za busara na za jeshi ziligonga vitengo vya adui katika maeneo ya Krasny, Bogdanovka, Stupochkai na Chasov Yar katika Jamhuri ya Watu Donetsk. Ndege zilifanya pia matukio matano katika eneo hilo kwa siku iliyopita na silaha za kikundi hicho zilifanya kazi 69 za kurusha risasi, Konashenkov anasema. Kwingineko, wanajeshi wa Urusi waliwaangamiza zaidi ya wanajeshi 380 na wanajeshi watatu wa jeshi la Ukraine katika mwelekeo wa Donetsk. Msemaji wa Wizara ya Ulinzi ya Urusi Luteni Jenerali Igor Konashenkov amewaambia waandishi wa habari Jumatatu. Anasema wakati wa mchana hasara za adui zilifikia zaidi ya wanajeshi 380 wa Kiukraine na mamluki, tanki moja, magari manne ya kivita, hauza ya kujiendesha ya Kashia, mitambo miwili ya D-20 hauza na D-30 hauza. Kwa kuongezea, boare mbili za risasi za brigedi za 54 za mechanized na 80 za shambulio la anga la vikosi vya jeshi la Kiukraine ziliharibiwa katika maeneo ya makazi ya Verkmenenskoy na Kramatorsk ya Jamhuri ya Watu Donetsk. Ni kwambie hivi, hatujamaliza. Wakati hayo yakishika kasi, kwingineko ni kwamba Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky siku ya Jumatatu ametia saini amri ya kuadhimisha siku ya Ulaya Mei 9 nchini humo. Anasema hivi, tutaanzisha siku ya Ulaya nchini Ukraine ambayo huadhimishwa kila mwaka Mei 9 pamoja na majimbo ya Umoja wa Ulaya. Maandishi ya amri hiyo iliyochapishwa kwenye tovuti ya mkuu wa nchi wa Ukraine yanasema. Katika ujumbe wa video wa Zelensky uliochapishwa kwenye chaneli yake ya Telegram, pia alionyesha kuwa kuanzia siku ya Jumanne ya tarehe 9 Mei, siku ya Ulaya itaadhimishwa kila mwaka nchini Ukraine. Mnamo Mei 8, Zelensky anapendekeza kusherehekea siku ya kumbukumbu na ushindi dhidi ya Nazism katika vita vya kidunia vya pili. Kwa miaka mingi mamlaka ya Ukraine imejaribu kutokomeza maadhimisho ya siku ya ushindi. Hadi Mei 9, Ukraine iliadhimisha siku ya ushindi dhidi ya Unazi katika vita vya kidunia vya pili, ambayo ilibadilisha siku ya ushindi dhidi ya ufashisti katika vita kuu ya Patriotic ya mwaka 1941 na 1945. Na Mei 8 Ukraine inaadhimisha siku ya kumbukumbu na upatanisho. Mabadiliko haya Yaliidhinishwa na Rada ya Verkhovna mnamo 2015 kama sehemu ya utekelezaji wa sera ya uondoaji wa mawasiliano. Kwingineko, vikosi vya Urusi vimeharibu ghala la kuhifadhia risasi na vifaa vya Ukraine katika mkoa wa Kharkov katika siku iliyopita. Msemaji wa Wizara ya Ulinzi ya Urusi Luteni Jenerali Igor Konashenkov amesema Jumatatu. Anasema bohari ya risasi na vifaa vya kikundi cha vita cha Ukraine ilipigwa katika eneo la makazi ya Balaklea katika mkoa wa Kharkov. Kulingana na msemaji huyo, zaidi ya wanajeshi 50 wa Ukraine, magari 7 na hoza ya Msta-B yameharibiwa katika eneo la Kherson. Ndege za ujanja na jeshi, vikosi vya rocket na ufundi wa vikundi vya vita vya vikosi vya wanajeshi wa Urusi viliharibu vitengo 96 vya Ukraine katika nafasi zao za kurusha silaha. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.